Huyu mwanamke anaitwa Jang. Kazi yake ni kufanya delivery ya usafiri na kumwendesha yule atakayeambiwa kwa amfikishe sehemu fulani. Akishamfikisha anakuwa amemaliza kazi yake, analipa, anaondoka. Leo akiwa kazini na bosi wake, bosi alipokea kazi akamuita Jang akamwambia kuwa kuna kazi leo nataka nikupe, kuna mtu kamwendeshe. Alipopewa details zote za kazi, alienda na gari yake akapaki. Wale washikaji walipofika akafungua mlango wakaingia. Walipoingia walishangaa kuona dereva ni mwanamke. Walipokwisha kaa kwenye siti, Jang aliwaambia kuwa fungeni mikanda. Bosi kwa dharau akamwambia kuwa mikanda tumefunga kiunoni, huoni? Hawakuelewa. Baadaye akaanza kuendesha, na kwanza yule bosi alikuwa anafukuzwa na mtu kwa nyuma kwenye gari. Kwa hiyo alipokuwa anaendesha vile, ikabidi yeye mwenyewe afunge mkanda bila hata kuulizwa na mtu. Sasa mchezo kama ni barabarani, kuna yule mtu anayemfukuza inabidi amwache kwa njia ya tele, atumie kila mbinu, yani wanamuita Jang. Aliendesha gari kiufundi sana, akafika akaipaki mbele, yule alikuwa anamfukuza akampitiliza, sababu gari yake ilikuwa imepakiwa na ametulia. Kisha yeye akaanza kuondoka, lakini kumbe yule mshikaji hakwenda mbali, kwa hiyo kwa mbele yake walikutana naye, lakini yule ni dereva hatari wa kumuita Jang akafanikiwa kuwatoka, lakini bado walikuwepo nyuma yao, nyuma yao. Wale mabosi ndio waliteseka je kuona. Na kitu kikubwa alichokuwa anajali Jang yeye ni kuangalia muda, yani inabidi afikishe hao maclient sehemu wanaotaka kwa muda uliopangwa na kwa muda waliokubaliana. Alipita sehemu ambazo uwezo kadhania inaweza ikapita gari, lakini yeye anapita. Alipofika mbele aliona treni inapita, lakini ilikuwa haijafika mbali, akakimbiza gari kuifuata treni, huku yule mwingine akiwa anamfukuza anakuja. Alipofika mbele, Jang akaigeuza gari ikavuka barabara ya treni, wakawa wamefanikiwa kumtoka yule jamaa na kuondoka. Yule jamaa alipofikishwa kule alikokuwa anaenda alifurahi kwa sababu amefika ndani ya muda na atawahi usafiri wake. Kwa hiyo alimwambia mwanamke kuwa nimependa kazi yako, chukua hela zako hizi hapa, ila mimi ningependa wewe ni kwa ajili uwe mfanyakazi wangu, unaonaje kuhusu hilo? Mwanamke alichukua hela alizokuwa ameongezea na kumwambia kuwa asante kwa kazi yako na ofa yako na kuondoka. Siku hiyo kazi ikawa imeenda vizuri. Alirudi kwa bosi wake wakagawana hela, maisha yakaenda. Leo tena akiwa kazini, bosi wake alimuita na kumwambia kuwa kuna kazi nyingine inabidi ukafanye, kuna mtu yuko sehemu fulani inabidi ukamchukue. Jang alimwambia kuwa lakini kazi hii mimi sihisi vizuri, naona kama huyo mshikaji atakuwa Mswahili sana. Bosi akamwahidi mshahara mkubwa sana siku hiyo, akamwambia kuwa kama ukipata hizo hela utagawana pasu pasu. Jang kwa hela hiyo yeye anatafuta hela, kwa hiyo hakutaka kuiacha ile hela. Alianza kujiandaa kwenda kufanya ile kazi aliyoambiwa na bosi wake, na huwa anafanya details zote, yani anaweka kila kitu mezani na kuangalia nini cha kufanya, akifeli atafanya nini, kila kitu waga anafanya kabla ya tukio lenyewe. Alafu kisha sasa muda wa kazi unafika, anachukua gari yake na kuanza kuondoka. Sehemu aliyokuwa anataka kwenda kufanya kazi yake ya kumchukua mtu ilikuwa ni kwa mzee mmoja akiwa na mwanae. Huyo mzee sio mzee kihivyo, lakini ni kijana, ana mtoto wake anaitwa Kim Saon. Mzee alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana na jamaa wa kuitwa King Mpili. Huyo King Mpili alikuwa ni askari ambaye anakula rushwa na ni mtu mbaya pia. Kwa hiyo akiwa ndani anakula, alitoka nje kuangalia nani anamuita, maana alisikia sauti kwa nje. Aliona ni wale wale wabaya wake. Alirudi ndani akamwambia mtoto wake kuwa cha kufanya, mtoto wangu, chukua chapa kidude hiki kitunze kama maisha yako unavyotunza, alafu nipe saa yako, mimi nitakupigia kwa saa yako ukitoka nje, na ukitoka nje kwa nje kuna gari imekusubiri. Akamtajia plate number. Dogo alimsikiliza baba yake akatoka, kisha yeye akatoka nje kwenda kupigana na wale washikaji, lakini wao walikuwa ni wengi, walimzidi nguvu. Kwa mshikaji akampiga akaanguka, lakini sio kwamba alikufa, hakufa pale pale. Na washikaji walikuwa na kidai wanataka hela na wanataka passcode ya kwenye hela zake za benki, wachukue hela zao. Baada ya kumpiga kazimia, wakagundua kuwa alikuwa na mtoto wake, kwa hiyo inabidi wamtafute mtoto wake, inawezekana mtoto wake ndio ile passcode ya benki. Dogo alipokimbia alifika mbele akakutana na gari imepaki, akafika akaanza kumwambia fungua, fungua mlango, kuna watu ambao wanataka kunioa, fungua mlango. Na hii ndo gari iliyoambiwa na baba kuwa imenijia mimi na yeye. Jang ikabidi afungue ile gari sababu alikuwa ni yeye ndio alikuwa anakuja kumchukua yule mtoto na baba yake, lakini baba yake kashapigwa vibaya kule, japo alikuwa anajitahidi kumlinda mtoto wake, hawezi kufa kizembe. Sasa kesi imehamia kwake, wanaanza kumfukuza yeye akiwa na mtoto, kwa sababu wao wanamtaka mtoto na hawataki upuuzi hata kidogo. Hela wanazotaka ni nyingi sana ili kumuokoa mwanae. Baba alijitokeza na piga gari ya Kiong Pili. Jang akafanikiwa kutoka na yule Kim Sa-ho akiwa mzima, lakini mzee wake alikuwa amekufa. Sasa kazi yake Jang imeenda vibaya kwa sababu hakutegemea kupata mtoto na alijua kuwa kazi yake itakuwa fresh tu kama siku zingine, lakini leo imekuwa tofauti. Aliposhuka kwenye gari alishangaa kumuona dogo anamfuata anakoenda, akajaribu kumwacha ili aone anaenda wapi, lakini dogo anamfuata muda wote anakoelekea yeye na yeye ipo nyuma. Jang alijaribu kumwambia kuwa usinifuate mtoto, mimi sina shida na wewe. Dogo alimwambia kuwa mimi babangu kafa. Jang akajaribu kumwambia kuwa kwani hauna ndugu? Dogo akasema kuwa mimi sina ndugu yoyote, hata mama yangu sijui alipo na sina wajomba. Ila dogo ikabidi amuoneshe hela kwamba mimi na hela hizi hapa, kama unataka hela mimi nitakulipa. Alikuwa na hela kibao. Jang ikabidi ajitolee kwanza kumsaidia yule dogo. Alimpigia simu bosi wake na kumuuliza cha kufanya. Bosi wake akamwambia kuwa kuna kitu anafanya atamwambia. Alimpigia simu na kumuelekeza sehemu ya kumpeleka yule dogo. Wakaanza safari ya kuelekea sehemu aloambiwa na bosi wake ampeleke ili at least akalelewe kule, afu yeye atuliwe mzigo, maana ule ni mzigo sasa, mtoto si wake, lakini anamng'ang'ania. Wakafika kwa mshikaji. Jamaa kwanza anaonekana kama haeleweki yani. Alipofika akamkaribisha dogo kwanza kwa kula, akampa kitu kama Mandazi akaanza kula, kisha akamchukua na kuanza kuondoka naye. Jang alianza kuondoka, lakini alipofika mbele akafungua mfuko, hela zikaanguka, akaanza kuziokota. Kipindi anaondoka kule kwa yule jamaa, kuna kitu alikuwa anakiwaza kwamba sio kizuri, kwamba yule dogo atafanyia kitu ambacho ni kibaya. Alihisi hivyo, na kweli aliporudi kuanza kumuuliza dogo yuko wapi, akamwambia dogo yuko bafuni, ndio kumwangalie. Ikabidi afungue, akamkuta dogo kajifungia. Kwa hiyo akafungua kwa kutumia funguo yake malaya. Sasa ikabidi akubali majukumu. Alipotoka pale akaenda kuchukua chumba, kisha akamwambia dogo kuwa mimi nakuja, naenda kuchukua chakula. Na dogo aliweza kuwa ataachwa, ana wasiwasi sana. Wakati huo huku sasa yule Kim Pili aliajiri mtu kuwa amtafute bosi wake na yule binti ni nani. Kuna jamaa alikuja na kuuliza kuwa Likimbang ni nani. Alinyosha mkono. Baada ya kunyosha mkono, jamaa alikuja na kuanza kumpiga, alimpiga akampiga tena, yaani jamaa mpaka akazidiwa. Baada ya kuzidiwa sasa ndio yule Kim Pili akaja na kuanza kumhoji, lazima aseme. Alimuelekeza nini cha kufanya na alimuelekeza yule mwanamke yupo wapi. Tukirudi upande wa yule mwanamke sasa, yuko na huyo mtoto. Mtoto aliona taarifa ya kwamba babake kafa, alianza kulia. Sasa kazi kabaki kwa Jang kumnyamazisha mtoto, na akiwa anaendelea kumnyamazisha, wale maaskari walielekezwa sehemu aliyopo. Kwa hiyo alihisi, maana aliweka mitego, alihisi kuwa ameshaingia sasa. Kwa hiyo ikabidi amwambie dogo anyamaze aondoke. Akavaa kama mhudumu wa ile hoteli na kuanza kuondoka, lakini Kio Mpili alishtuka akusema kwamba huyu mwanamke ni nani, mbona kama anaonekana haeleweki yani. Akaanza kumfuata. Alipofika na kuingia kwenye lifti, Kio Mpili aliingia na yeye, kisha akatoa bastola na kuanza kumtisha kwa kama akiondoka akamwachia ule mzigo itakuwa ni jambo jema sana, maana ule mzigo hamuhusu chochote, afanye kama alikuwa anafanya delivery tu. Lakini Jang alimwambia kuwa wewe huwezi ukanilipa kwa mshahara wako wa kipolisi, labda kama una mshahara mwingine. Jamaa akampiga kwanza kumnyosha na kuanza kumwambia kuwa aache upuuzi, kwamba huyu mtoto sio wa kwako na hana faida kwako, inabidi umwache. Lakini dogo akasogea na kumuuma, kisha Jang akaidaka ile bastola akamshikia yule mshikaji, wakafanikiwa kuondoka kwenye ile lifti na kumfungia yule polisi mle, wakachukua gari na kuondoka. Dogo alikuwa analia kwa sababu kidogo afe, asingekuwa Jang asingekuwa mzima mpaka sasa hivi. Ikabidi achukue tena gari nyingine sasa kwa kuiba. Yule polisi alipoona kuwa anazidiwa, aliamua kumtangaza kwa yule mwanamke ni muuaji na akamteka yule mtoto ili maaskari wote wamtafute yeye. Lakini kwa bahati mbaya kuna huyu mwanamke, yeye ni ulinzi wa taifa, yani ni kama usalama wa taifa. Alikuja kwanza kufuatilia kesi ya yule mtu kwa sababu taifa zima lilisikitika na taarifa ile. Kim Pili ilikuwa sio nia yake wale watu kuhusishwa usalama wa taifa yani, lakini hakuna cha kufanya, ndio ishatokea sasa. Kwa inabidi akubaliane na mawazo ya usalama wa taifa. Wakati huo dogo aliulizwa na Jang kuwa mama yako hujawahi kumuona kabisa. Dogo alisema kuwa mama yangu ni mzima, lakini baba yangu alinikataza nisiende kumuona. Dogo alimpeleka Jang mpaka sehemu anayosema kuwa mama yake yupo. Jang alipofika alipaki gari na kumwambia dogo asiondoke kwenye gari, akaondoka na kwenda kukutana na mama yake aliyoelekezwa na dogo. Alipofika kwa yule mama, mama alisema kuwa mimi sina mtoto yoyote na sijawahi kuzaa mtoto yoyote. Mimi nilisikia tu yule jamaa na mtoto wa kuitwa Kimdokshiki, lakini sijui mtoto alimtoa wapi. Inaonekana huyu maza anajali maisha yake ya starehe kuliko mwanae. Kwa hiyo Jang akapata kitu, alizani kuwa atamwachia yule dogo mama yake, lakini mama yake akamkataa. Na kwanza mama yake alijua kuwa kuna shida ipo, kwa hiyo kumwachia yule dogo kuna makubwa yatatokea. Alipotoka kule alirudi kwenye gari akakuta mlango uko wazi. Dogo kumbe alitoka. Dogo akaja kwa nyuma kumkumbatia, akamwambia kwa nilikwambia wewe usitoke kwenye gari, kwa nini umetoka? Dogo alimwomba msamaha, kisha akamuuliza kuwa mama yangu yuko wapi? Umeenda kumuona mama yangu? Jang akamwambia kuwa yule sio mama yako, akasema yeye mwenyewe. Dogo ikabidi achukue simu na kutaka kumpigia, lakini Jang alijua kuwa kama akipiga simu basi atajulikana wapo wapi. Alipasua ile simu. Dogo sasa alimfanya akasirike na kuanza kumwambia kuwa kwanza mimi sikutaki, wewe ni nani katika maisha yangu? Kama ni hela hizi hapa, ondoka hapa, mimi sitaki. Ukiendelea kubishana, watu wake Kiompili walifika wakamshika na kumpiga Jang kwanza, afu wakamteka yule dogo. Jang hawezi kukubali ili swala litokee, kwa ikabidi afanye kitu ili kuzuia ile dogo asitekwe. Alifanya nini? Akachukua jaketi lake akaliwasha moto ili maji yatokee mle ndani, kwa sababu maji yakitokea mle ndani ile gari itashindwa kuendeshwa kama sio dereva mkomavu atashindwa kuiendesha. Na kweli alifanikiwa alichotaka. Alipoona gari imepakiwa, jamaa anatoka nje, alikuja na kimbia na kumbamiza na mlango wa gari, kisha akamtoa na kuingia kwenye gari. Kama unavyojua huyu ni mtaalamu sana kwenye gari. Akamwambia dogo aende siti ya mbele. Alipoenda siti ya mbele, kuna mmoja akawa anakuja kuendesha gari kwa fujo, lakini Jang alimkwepa. Huyo jamaa aliyopo nyuma yake anaendesha kiasara na anafurahi kumfanyia kitu kibaya Jang, lakini Jang ni nani? Jang ni mtaalamu. Baada ya kumuona analeta upuuzi, alimpisha jamaa akaanguka chini, hakupona. Jang akafanikiwa kuondoka ile sehemu na dogo akiwa salama, lakini alikuwa ameumia sana. Kwa alipofika mbele alishindwa kuendesha gari, akawa amelala. Dogo alianza kuomba msaada na alipoona kuwa msaada hakuna, wote wanampita, ikabidi akae barabarani. Kuna msamaria mmoja alitokea na kusimamisha gari, kisha akamchukua yule mwanamke akiwa na yule dogo. Sasa lile swala usalama wa taifa liliona kuwa kwamba kama yule polisi amesema kuwa yule mwanamke ni gaidi na amemuua mtu, kwa nini yule dogo kasimama kumwombea msaada? Kuna kitu hakiko sawa. Walikatiana simu na kuanza kutana pembeni. Yule mwanamke wa usalama wa taifa hamwamini hata kidogo huyo askari. Jang aliposhuka alimpigia simu bosi wake, tajiri yake akamwambia kuwa inabidi uje naye huyo dogo huku Busan, tutafute nini cha kufanya, ikiwezekana tumpeleke hata nchi za nje.
Kwa hiyo alimbona tajiri yake ampige picha, akampiga picha kwa ajili ya passport. Kwa hiyo akiwa anaondoka kwenda Busan, kule bosi wake atakuwa anashughulikia utengenezaji wa passport feki. Alifika, baada ya kufika sasa walianza kumchagulia jina atakalotumia, lakini dogo alisema kuwa mimi naitwa Kim Saong, hayo majina mengine mimi siyataki. Mzee akamwambia kuwa unaonaje Jiho? Alipomwangalia Jang, Jang alimkubalia kuwa ni jina zuri. Baada ya kumkubalia Jang, basi akakubali. Kwa hiyo akapitisha kwa dogo ataitwa Jang kwenye passport yake mpya. Yule mzee akiwa anaendelea kumalizia ile passport, Kimpili aliingia na wenzie, wakamchukua yule mzee na kuanza kumpiga. Kisha yule mzee alichokifanya aliwasha mic. Kwa hiyo walichokuwa wanaongea pale upande wa pili, bwana mdogo kutoka Kim Saong anasikia akiwa na fundi gereji wa pale. Mzee alikuwa anahojiwa na alisema hasemi kitu, lakini walianza kumpa mateso ya maana ambayo hajawahi kuyaona. Baada ya kumpa mateso makubwa, mzee alisema kuwa mimi najua nini mnatafuta, kwa nini haya tusiyamalize, tuyamalize kiume, alafu si mtu wache tuishi. Mzee alionyesha sehemu ambayo alichukua kile kifaa ambacho anataka, maana kile kifaa alipewa na Jiang. Alienda kufungua mmoja wa wale watu wabaya. Alipofungua aligundua kuwa pale kuna kodi, ikabidi muulize mzee, hapa kodi ni ipi? Mzee alimwambia kuwa hapa hamna kodi bila mkono wangu, kwa hiyo hapa huwezi kufanya kazi bila kuweka fingerprint yangu. Mzee akamchukua na kumpeleka pale, akaanza kufungua, akafungua moja baada ya nyingine. Baada ya kufungua, mzee hakutaka kuwapa chochote, badala yake alichukua bunduki na kuanza kuwapiga, lakini yule askari alimwahi akampiga yule mzee na kumuua pale pale, hakutaka ujinga. Na bosi akamwambia kuwa kamtafuteni yule mtoto, yuko wapi? Tafuteni. Dogo alipatikana kwenye buti ya gari, akaletwa kwa bosi. Bosi alifurahi sana baada ya kumuona dogo, lakini sasa upande wa pili Jiang alihisi kitu hakiko sawa, ikabidi arudi kazini kwake. Alikuja kwa kuibaiba, akafika akachungulia kwa ndani, alimuona yule bosi na bosi wake mkuu alikuwa amekufa. Alichokiamua kwanza, alizima umeme, maana wamegusa pabaya. Baada ya kuzima umeme sasa alianza kuwatembelea mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Hakutaka kuacha ushahidi, ni mmoja baada ya mwingine. Hakuna kukamatwa na polisi wala nini, ni mimi mwenyewe. Alikuwa na wadunda fundi gereji na dogo akamwambia kwa kimbieni nyie, niacheni mimi ndani nipigane na hao washikaji kwanza. Jiang akaendelea kupigana na washikaji, japo washikaji walikuwa na nguvu, lakini Jiang alijitahidi hivyo hivyo. Baada ya kuona amemaliza wale magaidi, alichukua gari na kuendesha, kisha akamchukua yule dogo na kuanza kuondoka naye. Lakini wakiwa wanaondoka hivi sehemu ile, ghafla kuna gari ilikuja na kuwagonga, ikabidi amshikilie yule dogo ili asife. Yeye aliumia sana, inabidi ajikaze sasa amuokoe yule dogo, sababu akileta za kuleta yule mtoto anaweza kafa. Jiang anaweza kumwongelesha yule jambazi. Jambazi halina huruma na yule mtoto, sababu naona alishapoteza kila kitu. Kwa hiyo aliamua kumtupa kwenye maji. Jiang alipoona vile, alikuja hivyo hivyo akapigwa risasi, lakini akawa shamfikia tayari yule jamaa, akamchoma na bisibisi kwenye kifua na kuzama naye kwenye maji, akaanza kupigana naye kwenye maji, kisha akamuokoa dogo, afu akazama chini kwenda kumalizia yule jambazi. Dogo alipookolewa na yule mwanamke wa usalama wa taifa, alianza kulia na kuambia kuwa mtafuteni yule mwanamke jamani, yuko wapi? Dogo kashamkubali, kamsaidia sana na amefanya vitu vingi. Siku ile ilipita, yule mwanamke akaonekana tena baada ya ile siku. Dogo maisha yaliendelea kama kawaida, alikuwa anasoma shule, maisha yake yalikuwa kama kawaida kama siku zingine, lakini hakuacha kumkumbuka Jang, maana bila Jang asingekuwa pale. Lakini leo akiwa anatembea, kuna gari kali hapo inakuja na kuanza kwenda mdogo mdogo. Alishangaa huyu ni nani? Ili kutoa mshangao wake, alianza kukimbiza ile gari kinaendeshwa mdogo mdogo. Alipofika mbele ikasimama, akaanza kung'ang'ania kufungua kioo ili aone ndani kuna nani, lakini alitoka nje ile mwanamke aliamua kwenye gari na kwenda kumkumbatia Kim Saung. Alikuwa ni yule yule Jang. Jang kumbe siku ile hakufa, alipona. Kwa hiyo Jang akamchukua Kim Saung na kuanza kuondoka naye sehemu ile akiwa kwenye gari yake. Dogo alienjoy sana siku hiyo. Recap hii inaishia hapo, tukutane kwenye recap nyingine. Subscribe kama umependa, like pia na comment. Ciao.